Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Ushanga TV kwenye kituo chako bora kabisa ambacho unajipatia taarifa nyingi kabisa ambazo zinahusiana na michezo. Huko nami Hussein Hamisi Ushanga kukuhabarisha, kukujuza taarifa zote zinazohusiana na michezo ndani na mipaka ya Tanzania. Lakini leo hii tunadili hapa kwa Yanga Sport Club kuhusiana na tetesi za usajili. Usiondoke, kana mimi mwanzo mpaka mwisho ili kukujuza, lakini usisahau kusubscribe kwa channel yetu Ushanga TV, subscribe, comment na ushare kwa watu wengine watakofanya jambo la maana kabisa, mtazamaji wetu, kwa sababu utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata taarifa zetu tu endapo utasubscribe. Bwana, leo hii tunadili na Yanga Sport Club kuhusiana na usajili. Bwana, Yanga Sport Club walikuwa wanamtaka Jonathan Sowah kwa hali na mali tangu msimu uliopita, walikuwa wanamtaka Jonathan Sowah ili kuja kuongeza kwenye safu ya ushambuliaji bwana, lakini Jonathan Sowah ameandika ujumbe mrefu sana kwenye peji yake ya Instagram akisema kuwa alikuwa yani ligi ya Tanzania ina wachezaji, ina mabeki ambao hawana utimamu wa mwili, hawana nanilia, kwao hakupata tabu sana alipokuja hapa Tanzania kwenye ligi ya Tanzania. Umeona tu msimu ulivyo msimu, kwa sababu amekuja nanilia katikati ya msimu, lakini amefanikiwa kufunga goli 12 kwenye ligi kuu, ambapo mtu wa kwanza ambaye ameanza msimu ana magoli 10 na magoli 16. Kwa hiyo ukiangalia alichokisema yeye na kina deserve, kwa sababu yeye ndo alikuwa anacheza mpira na yeye ndo alikuwa anaona mabeki. Ukiangalia beki wa Simba aliwafunga, beki wa Azam kawafunga, ni kila beki almost, sababu kacheza game 13 amefunga goli 12. Kwa hiyo ukiangalia hapo unaona kabisa kuwa unaona kabisa alichokisema kipo sawa. Ametimkia kwao bwana kwa timu inaitwa FM kule kwa Uganda ndo ametimkia huko. Amesema kuwa alipokuwa Ghana alikuwa anapata tabu sana, alikuwa anachachafya sana mabeki, lakini kaja Tanzania kwa ligi ya Tanzania, ligi nyepesi sana, kwa ameamua aende kule akapate changamoto kuliko kubaki hapa ambapo hamna changamoto yoyote ile anayoipitia. Bwana, tunaenda paka Yanga Sport Club bwana. Mtazamaji wetu, usisahau tu kusubscribe na kucomment bwana, pale kwa wanayanga pale kijani na njano bwana, yule kocha aliyebeba makombe manne. Tunazungumzia Muungano, tunazungumzia CRDB na tunazungumzia NBC. Hamdi Miloud bwana, wanayanga wamempa thank you. Thank you naye ametimkia kwenye ligi ya Misri kule, kuna timu ambayo imemhitaji bwana. Bwana Miloud ameonekana kuwa yani alikuwa wanasema ni kocha mzuri, lakini alikuwa hana ufundi kwa sababu yeye haja inject kitu chochote kwenye timu ya Yanga, lakini yeye amefanikiwa kudumisha zile zile mifumo alizozikuta za Sadiki Ramovic, yeye ndo akazidumisha hizo, lakini haja inject kitu chochote. Walikuwa wanasema kocha ambaye hana mifumo ni Sadiki. Ni tetesi zingine ya usajili ambayo inahusu Singida, tunabaki Yanga Sport Club bwana. Kuna mchezaji ambaye walikuwa wanamuinda akiwa Singida Black Star. Huyu bwana ni Mohamed Damaro Camara. Huyu bwana tunaweza tukasema ni raia wa Tanzania kwa sababu amebadilisha uraia, sasa hivi ni Mtanzania halali kabisa. Huyu bwana Mohamed Damaro Camara ni mchezaji ambaye wa Singida Black Star na bado na mkataba pale Singida Black Star, lakini Yanga Africans inataka saini yake kwa sababu imeona ana kitu ambacho wakimtumia vizuri anaweza kafika mbali zaidi, kwa sababu Damaro Camara ni midfielder ambayo ni midfielder holder, ni mchezaji ambaye namba 6 ambaye ana uwezo wa kumiliki mpira akakaa nao hata dakika 2, dakika 3. Kwa hiyo Yanga wanahitaji kiungo kama huyo. Ukiwa na kiungo kama huyo timu inakupa, kwa sababu anakupa vitu vingi, anakuofa kukaba, anakuofa kupiga pasi kwenye maeneo ambayo pasi haziwezi ambazo pasi yani unatakiwa upige pasi ya kuvunja, na anaweza kushambulia, anaweza kupiga chenga. Kwa kimpata midfielder kama huyu unakuwa umefanya jambo kubwa sana. Kwa Damaro Camara anahitajika na Yanga, na hiyo ni tetesi kuwa hivi punde tu atasaini pale kwa wanayanga pale Jangwani. Damaro Camara huyu ni raia wa kuhamia wa Tanzania. Kwa hiyo ni raia wa Tanzania mpaka sasa. Damaro Camara Anahitajika na wanajangwani. Tunaondoka na tutarejea wakati mwingine tena mtazamaji, lakini usisahau tu kusubscribe na kutufollow kwa mitandao yetu ya jamii, utakuwa umefanya jambo la maana kabisa. Instagram Hussein Ushanga 28, Facebook na TikTok, lakini usisahau kusubscribe kwa channel yetu Ushanga TV, comment na ushare na usave kabisa kabisa.